Katibu mtendaji wa Chama cha Mawakala wa Utalii Tanzania, TATO. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya shughuli kidogo ya kuitangaza kwamba yale maonesho makubwa ya utalii ambayo yalikuwa yakifanyika mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha ambayo yalikuwa yakihudhuriwa na wadau hao hao kwa kipindi cha wiki mbili tofauti, tumeamua kuyaunganisha pamoja na kuyafanya kwamba yafanyike kwa siku moja. Na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba tumeona kwamba kama sekta kidogo hatuwatendei waoneshaji au wahudhuriaji haki, kwa sababu ni watu hao hao ndio wanaotoka Arusha wanakwenda Moshi, na ni watu hao wanaotoka Moshi kuja Arusha au wanatoka Nairobi au maeneo mengine ya Afrika au hata maeneo mengine ya dunia ndani ya umbali wa muda wa wiki mbili. Kwa kidogo tumeona tuwe waungwana sisi kama watu wa sekta binafsi, tukae pamoja tuone tunaweza kufanyaje kufanya kitu kimoja chenye nguvu na kinachoiwakilisha Tanzania vizuri duniani. Ndio sababu tumeweza kuunganisha maonyesho haya, na mwaka huu yanafanyika Moshi, mwakani yatafanyika Arusha. Ya Karibu Fair ilikuwa ikihudhuriwa na zaidi ya watu 8,000. Sasa ninafikiri ni idadi hiyo hiyo ya watu ilikuwa ikienda upande wa pili. Lakini kimsingi tunaposema watu 8,000 maana yake ni watu hao hao na mtu mmoja akija siku tatu mfululizo tunamhesabu ni watu watatu, kwa sababu wanahesabu kwa siku peke yake. Kwa hiyo ni takriban watu 4,000 ndio wanahudhuria maonyesho kama wa Tanzania. Sasa ukiangalia kwa idadi ya wanaofanya maonyesho yale, idadi ya hizo nchi, kidogo kwa kuwa na maonyesho mawili makubwa ndani ya wiki mbili ndani ya nchi moja, tumekuwa tukileta usumbufu mkubwa sana duniani na kwa wenzetu.
Kosti kwa kiasi kikubwa sana kwa watu tofauti ambao walikuwa wana exhibit kwenye maonyesho yote mawili, kitu ambacho kwa kweli kimekuwa ni na mwitikio mkubwa sana, na kwa kuonyesha kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa ni kwamba mwaka huu tumejaza mabanda yote ambayo tuna exhibitors zaidi ya 350 ambao tayari wako registered, na tuna waiting list ya watu ambao vile vile wanangoja kuwepo katika onyesho hili, kitu ambacho kimetufanya kwamba tuone kwamba kulikuwa na umuhimu sana wa kuja pamoja. Kingine ni kwamba tumefanya marketing kidunia, tumezunguka pande zote za dunia kuhakikisha kwamba tuna market Karibu Kili Fair kama joint venture na kuhakikisha kwamba tunaleta watalii kulingana na hali halisi ya Tanzania, kwamba tuna vivutio ambavyo ni vingi na vya kuridhisha. Kwa hiyo tukiangalia wenzetu kama Kenya na kitu tulichonacho hapa sisi Tanzania. Kwanza matarajio makubwa kwa sisi kuungana, kwanza tarajieni kwamba kumekuwa na umoja katika tourism industry ya Tanzania, na cha pili tumekuwa na mwitikio na support kutoka pande zote. Tangia Ministry of Tourism to ni kiungo mojawapo kikubwa sana cha utalii Tanzania ambacho kimebeba makampuni zaidi ya 500, lakini leo wako nyuma wanasapoti idea tunazozifanya, wanasapoti event ya Karibu Kili Fair. Kwa hiyo kwa kuwatumia wao tumeunganisha.
Zitaja ni realistic kweli trilioni 3.7 na zinapatikanaje?
Actually idea ya value tuliyoitaja leo katika presentation yetu ilikuwa kwamba ni multiplication ya wale watalii wanaokuja katika kuiuza Tanzania, wale ma travel agents tunavyowapeleka kwenye national park zetu, beach zetu, na zaidi ya 3,000 4,000 kwa mwaka. Kwa ukimultiplicate ile namba kwa wale wageni wanaokuja utapata ile figure tuliyoisema pale. Kwa hiyo
Namba ikoje ya watalii sasa hivi? Inaongezeka, inapungua?
namba ya watalii kama ulivyosikia kwenye presentation ya mdau mkubwa ambao ni TTB, amesema kila mwaka inaongezeka kwa 6%. Jina langu mimi ni Dominick Shoo, ni mkurugenzi wa Karibu Kili Fair ama Kili Fair Promotion Company Limited, na sisi ndo organizer wakuu wa Karibu Kili Fair.